Info Channel. Subscribe now.
Bwana, tupo na KR je baba. Mijitu mwitu msitu, mtu mbaya hatari.
Oi, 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 oi. Niambie jembe langu.
Eh bwana mzuka.
Kama kalambwanda.
Tutazungumza vitu viwili, fani yako ya muziki na fani yako ya kucheza mpira.
Yeah.
Kipindi fulani KR jina lilikuwa kubwa sana bro.
Yeah.
Lakini makundi yalivyovunjika na KR akapotea. Wapo na tafsiri KR alikuwa anabebwa na kundi.
Ah, sio kweli. Nikwambie kitu kwamba unajua anapoanza mziki kabla hujasikia kina Juma Nature, hujasikia kina Temba, leo mashahidi wale pale, au sio? Mimi kina Temba ndio nimefundisha mziki, kina Inspector nimefundisha mziki, kina Juma Nature nimefundisha mziki. Nimefundisha mziki watu wengi sana hadi kina Daz Baba, au sio? Lakini nashukuru Mungu niliofundisha, napenda nione kabisa kila siku wanasikika na wanafanya mambo yao, au sio? Huwa naumia sana leo unaposikia mwanafunzi wako uliomfundisha anafeli, unajua? Sio kweli, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naongea ukweli. Sijasizi. Sometimes unaangalia upepo, unajua sisi wakubwa tunaangalia upepo. Je, huyu anafanyaje, huyu anafanyaje, au sio? Lakini leo by the way nimeshukuru kwamba mwanetu, au sio, Nasibu Abasi, au sio? Nasibu Abduli afanya vitu ambavyo vya kuturudisha tena sisi katika wakati ule, kuturudisha katika mizuka yetu ile pale. Unajua mimi sijawahi kuvaa hivi, lakini nimevaa hivi kwa sababu ya yeye yani.
Bwana muonyeshe kwanza KR alivyovaa hapo, alichomekea mnyama.
Huyu Nasibu huyu.
Kwa hiyo mnaamini kwamba muonekano wa wasanii wa sasa, kazi za wasanii wa sasa zinawabadilisha nyinyi kwenye aina ya muziki hata mavazi vile vile?
Ni kweli kwa sababu unajua mziki jinsi ulivyo. Unajua watoto waliokuwepo kipindi kile cha kwetu sisi, sasa hivi sio watoto, sasa hivi ni watu wazima. Sasa hivi wakati huu ni kuna watoto sasa hivi ambao wapo katika kipindi cha kina Diamond, au sio? Lakini watoto waliokuwepo wakati huu sisi hata tukisema wanaume wanaitikia hey, ina maana yake sisi bado tunahitajika. Tushaweka saini yetu, tushaweka. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kazi, tulichogundua tunatakiwa kufanya kazi tu. Basi.
Umewafundisha wanafunzi wengi sana, lakini karibia wanafunzi wote uliowafundisha hapo walikuwa na majina na kazi nyingi kuliko mwalimu wao. Kwa nini mwalimu alizembea? Tunaweza tukatafsiri hivi.
Hata ukiniuliza hiyo ni sasa useme kwa nini Tyson anampiga mwalimu, ana uwezo kumpiga mwalimu wake. Umeshanielewa?
Wewe uliridhika tu wao wafanye, wewe usifanye?
Nikwambie kitu, labda niseme kitu kimoja. Sio nililizika tu. Mimi napenda mtu afanye kazi, mtu akifanya kazi simpingi. Namwambia sasa hivi nampangia majukumu. Bwana sasa hivi kama umepiga single hii hapa moja, nataka upige single ya pili na ya tatu, au sio? Na kipimo cha msanii kipindi kile kilikuwa ni single tatu. Ukitoka single tatu nzuri, maana yake mimi niko nakujua wewe msanii, nakwambia kaa hapa tufanye mambo hapa, au sio? Sasa leo kama watu wanafanya hivyo, naona hao nawasikia kina Lava Lava wanafanya single moja. Kwanza mimi napenda muziki yao kwa sababu yani muziki haijalishi kwamba huyu anaimba labda R&B ukasema huyu sijui bisho, huyu hamna muziki wa kibisho. Kila muziki unasikilizika na unapendeka vile.
Wapo wasanii wa zamani wanaodharau wasanii wa sasa kwamba sisi ndo tulifanya mziki, pamoja na kuwa haukutulipa, lakini sisi tulikuwa tunaenda mashairi, vina, biti nzuri, ngoma inapitiwa na watu wengi. Lakini sasa hivi ghafla tu msanii ametokea na amekuwa star.
Mimi naweza kusemaje? Mimi hilo sio kweli kwangu kwa sababu msanii kama msanii hata leo hata sasa hivi hapa naweza nikakaa naye lakini akatunga yeye verse kali kuliko mimi na yeye msanii mchanga. Sasa siwezi kuongea hivi vitu kama hivyo. Mimi simdharau mtu. Unajua kwenye mziki usimdharau mtu kwa sababu haya maisha ya mziki yalivyo, au sio bwana? Mtu akifanya vizuri lazima umpe support yake vizuri, kafanya vizuri. Yaani ukubali matokeo. Unajua? Umesikia? Anafanya vizuri unakubali kafanya vizuri. Anafanya vibaya unakubali kafanya vibaya. Tena wewe unafanya vibaya sometimes hadi unampa moyo tena unamwambia mwanangu kaza yaani utafika, unajua? Usimwangushe, unajua?
KR unaonekana kwenye viwanja mbalimbali ukionyesha uwezo wako wa soka. Ilishawahi kutokea timu kubwa hivi ikakutamani ikataka kukusajili?
Mimi nilikuwa nacheza ligi daraja la pili, Ligi daraja ya kwanza walinitaka, lakini kwa cheza ligi daraja ya pili timu moja ipo kwa Azizi Ali pale inaitwa Inter Milan. Kuna timu nyingine inaitwa Panama City, au sio? Nachezea zote. Sema sasa hivi kutokana na umri wangu, unajua mpira una umri, lakini mziki hauna umri. Sawa. Sasa nikasema siwezi kucheza mpira wa kishindani tena. Mimi nitacheza mpira tu wa kibonanza bonanza, kwa sababu naupenda kwanza. Alafu cha pili kama
Ulitamani siku ucheze Simba Yanga enzi hizo wakati uko Yanga?
lakini ningecheza kipindi hiko, watu ambao nimecheza nao kipindi hiko nimefanya nao mazoezi, Mohamed Hussein Machinga, Edibiru Nyamila, au sio bwana? Kuna mtu anaitwa Ulimboka Mwakingwe.
Wewe ungetamani kucheza timu ambazo wamepitia wao? Yanga, Simba hizo.
Yaani ningefiti kabisa. Ningefiti vizuri. Unaona kama sasa hivi Alikiba unamwona anakuwa kama anajua cost sio nini. Japokuwa yeye acheze, lakini mimi ningecheza. Mimi nakuwa na uhakika kwa sababu mguu wangu wa kushoto huu, alafu sio mmoja tu, mimi nampiga hadi mguu wa kulia. Yaani mimi na miguu yote ni kama na sumaku.
Wewe Ronaldo, Messi?
Mimi Ronaldo sio Messi.
Eh bana, umetokea kusini huko. Utajiri mkubwa wa korosho. Sanaa nayo inaibuka kubwa sana. Mwakilishi mwingine anatokea huko Harmonize, mdogo wako, na lipi la kumshauri akiwa sasa hivi ameanzisha njia yake nyingine?
Kikubwa akatazwi mtu kufanya harakati, unajua eh? Mimi mwenyewe nampongeza kitu kimoja kwamba kama ana uwezo kuwasaidia watu wengine nao wapate ugali wa chai ya moto ugali, au sio? Muona kama Mondi anavyofanya. Maana kuna watu wengine kawachukua walikuwa wapate ugali wa kila siku, au sio? Lakini leo anawapa ugali, au vipi? Hata mimi nashukuru Mungu kwa sababu kwamba sasa hivi ugali kila mtu atapata, kwa sababu kuna vituo vingi vya entertainment, au sio? Kuna huku, kuna huku, kuna kule na kuna kule, au sio? Kwa hiyo watu wanapata ugali kupitia sanaa zao. Mimi napenda sanaa za mtu ziende kama sanaa, sio sanaa ya mtu ife ukisema kwamba akisingizia kwamba nimebaniwa. Hamna. Unajua kwa sasa hivi huwezi kubaniwa kwa sababu kila sehemu kuna media, au sio? Una mchizi wetu kafungua media na msupport kwa sababu sisi wenyewe tunasupport kama hivi, tumekuja hapa kwa ajili yake yeye. Unajua isingekuwa yeye tusingekuja hapa.
Bwana KR, tunashukuru kwa time yako bro.
Na mimi nashukuru sana, asante sana, asante mno, asante kupita kiasi.
Haina noma.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.